Tarehe 5 Agosti mwaka 2017, siku ya Jumamosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni wataweka jiwe la msingi la mradi mkubwa wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Mradi huu ni moja ya miradi mikubwa ambayo nchi yetu imeipata na kuanza kutekeleza tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Ni mradi ambao uwekezaji wake ni mkubwa, ni wa dola za Marekani bilioni 3.5 ambazo ni sawa na takriban shilingi trilioni 8 za Kitanzania. Urefu wa bomba hili ni kilomita 1445 na kati ya hizo kilomita 1115 zitajengwa Tanzania na mafuta ghafi yatakayosafirishwa ni mapipa 216,000 kwa siku. Inatarajiwa wakati wa ujenzi wa mradi huu ajira takriban 10,000 zitazalishwa na Watanzania watakuwa wanufaika wakubwa wa ajira hizi. Nchi zetu za Tanzania na Uganda zitapata manufaa makubwa ya kiuchumi kutokana na kodi na tozo mbalimbali, mrahaba na shughuli nyingine za kibiashara zitakazoambatana na mradi huu. Nachukua fursa hii kuwaalika Watanzania wote kufuatilia matangazo ya moja kwa moja yatakayorushwa na vituo vya redio, televisheni na mitandao ya kijamii kwa siku hiyo ya sherehe za uwekaji jiwe la msingi ambayo ni Jumamosi ya tarehe 5 Agosti mwaka 2017 kuanzia saa 3 asubuhi, na pia kufuatilia matangazo mbalimbali na machapisho yatakayotolewa na vyombo vyetu vya habari na mitandao ya kijamii kuelekea siku hiyo. Kama ambavyo viongozi wa mkoa wa Tanga wanafanya, tunatarajia wananchi wa Tanga na maeneo ya karibu watajitokeza kwa wingi katika kijiji cha Chongoleani kuungana na rais wao mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni katika sherehe hii kubwa na kwa mradi huu mkubwa kwa nchi zetu za Tanzania na Uganda. Asanteni kwa kunisikiliza.